Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi faradha as-salata ala almuslimina walmuslimati fi lailati al-mi'raj fawqa sab'i as-samawat, fama a'dhamaha min faridatin wa akramaha, wa hiya imadu ad-din ba'da ash-shahadatayn, wa awwal amal yunzaru bihi ba'da ash-shahadatayn. فإذا صاحت الصلاة صاحت سائر الأعمال، وإن فسدت فسد سائر الأعمال، إلا أن يتغمد الله العباد برحمته. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له المعبود في السماوات والأرضين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي أرسله رحمة للعالمين وأنزل عليه القرآن العظيم الذي فيه هدى والتقى ورحمة لكافة الخلق أجمعين. اللهم فصل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم ورسول سيد سند العظيم ذي قلب الرحيم سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما عاطرا إلى يوم الدين. أما بعد، فيا إخوة في الإيمان، أوصيكم ونفسي بتقوى الله إنه قد فاز المتقون، حيث يقول جل سبحانه وسبحانه في محكم تنزيل بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون. وقال حبيبنا مرتضى صلى الله عليه وسلم في الحديث: لا صلاة لجار المسجد إلا في مسجد. صدق الله العلي العظيم وصدق الرسول الحبيب النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wala tu'assir wa tammim bil khairi innaka ala kulli shay'in qadir. Watukufu wa Islam, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu na kumtakia swala na amani kiongozi wa daraja Bwana Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, kabla ya yote, kwanza tutaomba samahani kwa sababu kupitia darasa yetu ya jana stima si yetu, stima ilikuwa na matatizo ikakata tu kwa ghafla wakati bado tukiwa tunaendelea na darasa yetu. Hivyo basi tutachukua fursa hii ni ya leo ili kukumbushana zaidi katika suala zima la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia swala. Vile vile tutaendelea nayo mada yetu ya jana kwa kuimalizia, kwa sababu muda haukuweza kuwa nasi kupitia kwamba tulikuwa hatuna stima. Stima zilipotea ghafla tukiwa tuko katikati ya darasa. Ikhwata fil iman, ndugu zangu katika iman, katika darasa iliyopita tunamuona Bwana Mtume rehma na amani zimfikie yeye akikemea mno kwamba laiti utakisikia tu adhana hakikisha utakwenda kuiwahi jamaa, mpaka tukamfikisha mahali Bwana Mtume akimuuliza Abdullah bin Ummi Maktum, yule sahaba mpevu kipofu, baada ya kwamba kuja msikitini hawezi kwa sababu yeye haoni. Kisha Bwana Mtume akamrudia akamuuliza, je, unasikia adhana na unaisikia na iqama? Akasema ndiyo. Bwana Mtume akamwambia, hudhuria msikitini na hakikisha utaiswali jamaa. Ibadallah, fattaqullaha ibadallah, enyi waja wa Allah, mcheni Allah fi salawati, hususan katika swala. Tumche Allah subhanahu wa ta'ala haswa katika jambo linaitwa swala, kwa sababu neno swala ni neno ambalo kwamba tunalibeba kimzaha mzaha, lakini ni jambo ambalo kwamba laiti litakwenda kupatikana na utepetevu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, jambo hili litakupelekea ukapate ubaya mno. Leo hii usishangae kuna mtu ada yake ni kulewa tu, ada yake yeye katika siku yake nzima, yeye labda umwambie ada yake hiyo iwe saa zote atapatikana klabu ni mwenye kunwa tembo.
Mtu akitoka katika makazi yake, atoke kwenye kazi amechoka, stress zake aenda kwenye tembo. Kuna mwingine atapiga kazi, atafute kazi ya halali, labda anapeleka pikipiki, anapishana na magari, maroli, anapishana na visanga tofauti tofauti, lakini baada ya kwamba kazi ile ikipungua jioni, amkumbuke Allah, akaye aanze kuleta ibada zile, amkumbuke Allah kwamba amemweka salama mpaka kufika jioni. Yeye anakwenda kujichagulia miadarati, anakwenda kutafuta miadarati ile, akae chini awe ni mwenye kutafuna tu. Kama ni mlevi atakuwa mwenye kulewa tu. Ndugu zangu, tukumbushane hususan jambo la kuhusu swala, kwa sababu tumekuwa watepetevu na tukiangalia hali zetu ni ngumu mno. Unajua kwa nini? Ni kwa sababu tunarukaruka swala. Allah anatuambia liyudhiqahum ba'dha alladhi amilu, atawaonjeni. Allah subhanahu wa ta'ala atawaonja kutokamana na yale ambayo kwamba mmeyafanya, na lengo lake kubwa akitazamia ya kwamba la'allahum yarji'un, kwamba waja wake watarejea kwake. Lakini mimi na wewe hatujui kwamba lazima turudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mwanzo wa aya Allah anatuambia dhahara alfasada fi bari wal bahri, umedhihiri ufisadi baharini na nchi kavu, bima kasabat aidi nasi, kutokamana na makosa yanotendwa au yanochumwa kupitia mikono ya watu. Leo hii sisi ni walevi mbwa, wenyewe tunajiita walevi mbwa. Leo hii sisi tumebobea katika mihadarati, lakini katika swala wala hatuna taimu hiyo. Ikhwata fil iman, tariku swala, hakuna haini, hakuna muovu zaidi kumliko tariku swala. Wanatuambia wenye kutuambia tariku swala wa huwa kathiru aljinayat, yeye anafanya kosa kubwa, kosa la jinai, kosa ambalo kwamba linahitaji kama laiti ingekuwa inafuatwa kiusawasawa dini yetu, mtu huyu kosa lake linatakana anyongwe hasa, kosa la kuacha swala, kwa sababu huyu mtu amekosa fadhila kwa Allah subhanahu wa ta'ala, amemukhini Allah subhanahu wa ta'ala, amepewa ibada na yule anayemsimamia na kila kitu, lakini bado anamkosea heshima, bado tu. We mkeo tu akikosa sheria ndani ya nyumba, utazungumza maneno machafu mpaka utafikia kutaka nyinyi wawili mutalikiane. Je, Allah, mbona Allah unamkosea na bado anakupalishe, na bado unapumua, na bado una akili ya kutafuta pesa, na bado una akili ya kuweza kupata nguvu ukamtukana mtu, na bado unaweza kukejeli, lakini bado hukumbuki kwamba lazima usujudu umswalie Allah subhanahu wa ta'ala. Tunaambiwa kosa hili ni kosa la jinaya, ni kosa la jinai. Tariku swala, mwenye kuacha swala. Idha hadhara almaut, zama atapojiliwa na malakul maut, siku ya kutoka roho kwake. Ishtadat alayhi sakaratul wal ghamarat, atasikia uchungu, roho yake kutolewa itatolewa kwa shida, atapata tabu. Watujadhabu ruhuhu min jasadihi, na itatolewa kama vile kunyofolewa nyama yake kutoka katika mwili wake. Kama yujdhabu hariru minan shauki, itavutwa roho yake katika mwili wake, katika kiwiliwili chake, roho yake itakuwa ni yenye kuvutwa kama namna ambavyo kwamba utatandika mtandio ama utatandika leso ama utatandika hijab juu ya mti uliokuwa na miba, alafu uivute. Je, itatoka ikiwa salama? Sasa tariku swala, roho yake itatolewa namna hii. Mimi na wewe tunalichukulia ni jambo la matani na ni jambo jepesi mno kuswali, na ni jambo jepesi mno kwamba adhana imeadhiniwa, lakini swala wewe umeiacha tuipite kama inavyopita. Fattaqullah ibadallah, waja wa Allah, mcheni Mwenyezi Mungu fi salati, hususan katika ibada ya swala, tusiruke swala. Wahafidhu alaiha, na muzihifadhi hizo swala, zihifadhini hizo swala. Allah subhanahu wa ta'ala atawahifadhieni kutokamana na vyakula. Allah subhanahu wa ta'ala mumpatie yeye kazi ya kuwaletea chakula, mumpatie yeye kazi ya kuwaletea manwaji, mumpatie yeye kazi ya kuwapatia paka mavazi, kwa sababu hamna nguvu yoyote. Wa'lam, kisha tambueni ndugu zangu katika iman, anna almuflisa fi dari al-akhirah, hakika yule mtu alofilisika dhidi ya nyumba ya akhira, mtu alofilisika Ni yule ambaye kwamba man udima al-amalu salihat, ni yule ambaye kwamba amevunjikiwa kuyatenda matendo mema. Mtu fukara, mtu maskini, mtu aliyefilisika ni yule asiyeyatenda mambo ambayo kwamba yatamsaidia kesho baada al-maut. Faaqimu salah, basi simamisheni swala, wa atu zaka, na mtoe zaka, wa aqridu llaha qardan hasana, kisha myafanye mjikurubishe kwa Allah subhanahu wa ta'ala ukurubisho uliokuwa mzuri. Wama tuqaddimu lianfusikum, kisha mkumbuke hamtotanguliza lolote kupitia nafsi zenu, min khairi, katika khairi, tajiduhu inda Allah, mtalipata mbele ya Allah. Wa khaira, Mwenyezi Mungu yeye ni mbora, wa adhamu ajra, vile vile kwake kunapatikana malipo makubwa. Wastaghfirullah, muombeni maghfira Allah subhanahu wa ta'ala, hususan katika jambo la swala. Inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu ghafurur rahim, ni msamehevu tena na huruma Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa mimi na wewe, hana huruma vipi? Unapumua na humsujudii, unasikia na humsujudii, unatembea na humsujudii, unahisia vile unavyojihisi na bado humsujudii, unaona bure na humsujudii. Mwanadamu wewe umekuwa kiumbe ambaye kwamba hana shukurani, mdhaifu wa shukurani, mvivu wa kufikiria uko hapa, malengo yako ni nini katika hii dunia. Ikhwata fil iman, ndugu zangu katika iman, Bwana Mtume rehma na amani anatueleza maneno yaliyokuwa wazi kabisa akisema, hadithi ambayo kwamba imetokamana, hadithi ambayo kwamba imepokewa na Imamu Tirmidhi, Imamu Tabarani. Bwana Mtume rehma na amani anatuambia, man taraka swala, yule atakayewacha swala, kumeadhiniwa hiyo swala ukaiwacha, ukaipuza hiyo swala, ukiwacha tu swala, laqiya Allahu, Mwenyezi Mungu atampokea mtu huyo siku ya Kiyama, wa huwa alaihi ghadhaban, ila hali Mwenyezi Mungu hasira zake ziko juu ya mtu kama huyu. Ndugu yangu katika imani, siku katika siku, mmoja katika miongoni mwa watu likitembea, hebu angalia maneno mazuri, kisa kizuri, kisa ambacho kwamba kinajulikana, kisa ambacho kwamba utakipata katika ukurasa 137 ndani ya kitabu Durati Nasihin. Anatuambia huyu mtu likitembea, alafu ghafla akakutana na Ibilisi. Mtu tariku sala alikitembea, ghafla akakutana na Ibilisi. Alipokutana na Ibilisi, anakutana naye Ibilisi, walam yusalli fajra wadhuhura walasra walmaghriba walisha, ila hali mtu huyu aliokutana na Ibilisi hajaswali swala ya alfajiri, hajaswali swala ya adhuhuri, mtu huyu hakuswali swala ya alasiri, mtu huyu hakuswali magharibi, mtu huyu hakuswali hata isha. Yani kiufupi hakuswali swala zote, akaletwa katika mdahalo ni Ibilisi. Ni mimi na wewe sasa, hebu yachukue maneno haya. Falamma sara wakti almanami, mtu huyu alishinda tu kwa furaha zake, na mpaka ilipofikia wakati yataka kwenda kulala, aradu rajulu an yanam, ndipo yuataka huyu mtu alale. Alimjilia Ibilisi, shaitani alimjilia huyu mtu, na huyu mtu muda alivyomwona shaitani tu akaanza kuogopa, akatetemeka, akawa fujo kabisa, anapiga fujo. Faqala shaitani, shaitani akamwambia, shaitani akamjibu. Angalia maneno ya shaitani, alafu kompea wewe na shaitani na huyu bwana. Faqala shaitani, shaitani akasema kumwambia huyu bwana, usiniogope kwanza. Kisha akamzidishia maneno akamwambia, inni asaitu Allah ta'ala fi muddati umri maratan wahida, anamwambia hakika yangu mimi katika muda naishi nilimkosea Mola wangu Allah azza wa jalla mara moja tu. Ile siku nilivyoambiwa nimsujudie Adamu nikakataa, lakini sijakataa kumsujudia Allah subhanahu wa ta'ala, bali mimi nilikataa kumsujudia Adam. Nilifanya kosa hilo tu. Kwa kufanya kosa hilo, fakuntu mal'un ama fakuntu mal'una, kupitia kosa hilo mimi nililaniwa. Wa anta asaita fi yaumi khamsa marrat, na wewe umemwasi Mwenyezi Mungu leo hii, umemwasi Mwenyezi Mungu kitambo tumekutana mpaka sasa, unamwasi Mwenyezi Mungu leo hii mara tano. Kama hukuswali fajiri umemwasi la mwanzo, hukuswali dhuhuri umemwasi la pili, hukuswali asri umemwasi la pili, ama hukuswali magharibi umemwasi la pili, kama hujaswali magharibi umemwasi hilo tena la nne, usiposwali isha umemwasi mara tano. Ibilisi alimwasi mara moja tu. Kabla tumalize kisa, jiulize, kati ya Ibilisi na wewe ambaye kwamba umemwasi mara tano, yeye alimwasi mara moja tu, alikataa tu kupiga saluti au kumpatia heshima Adam, Allah akamlani. Je, wewe unayasi mara tano kwa siku inakuwaje? Tusitumie elimu hapa, jiulize tu inakuwaje? Tano kwa moja, zipi nyingi? Moja ilipelekea mtu kalaniwa. Je, hizi tano inapelekea mtu kuwaje? Ibilisi anamwambia hivyo, anamwambia mimi nilimkosea Mwenyezi Mungu mara moja na mimi nililaniwa, na wewe umemkosea mara tano. Fa akhafu min Allah, basi muogope Mwenyezi Mungu wewe, ogopa yaliyoko kwa Mwenyezi Mungu. An yaghdhiba alaika, Ibilisi anamwambia naogopa kutoka kwa Allah kwamba Mwenyezi Mungu atakukasirikia wewe. Ibilisi lain pia anajua kwamba wakati tunaacha kuswali Allah anatukasirikia. Kisha anamwambia hakika yako, hakika wewe umesababisha mimi na wewe sote tukaingizwe katika moto, kwa sababu wewe utasema mimi nimeipamba dunia ikawa sababu wewe hukumsujudia Allah, wakati mimi sijakataa kumsujudia Allah. Wewe utaingia motoni na mimi nitaingia motoni kwa sababu yako wewe tu. Angalia viumbe leo hii tunakuwa ndio sababu kwamba Ibilisi akachomwe, wala sio kwamba sababu ya kwamba tumkengeuke Ibilisi. Ndugu yangu katika imani, turudi katika ibada swala. Ibada ya swala ni ibada isiyotaka mchezo, ni ibada ambayo kwamba Bwana Mtume rehma na amani zifikie alichukuliwa kutoka hapa katika ulimwengu kisha akapelekwa katika mbingu za juu ili akapewe tu swala. Wa an nabii sallallahu alayhi wasallam yaqul, na imetoka kwa Mtume rehma na amani zifikie yeye, annahu, kwamba yeye dhakara salat, ameitaja swala yauman faqala, aliitaja swala siku moja na akasema, man hafidha alaiha kanat lahu nura wa burhana, yule atakayehifadhi swala mtu huyo atakuwa na nuru, kisha atapata utetezi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wanaja ama wanajata, na vile vile atakuwa amefaulu mtu huyu yauma alqiyama, siku ile ya Kiyama. Waman lam yuhafidh alaiha, na yule ambaye kwamba hatoihifadhi swala, yani bimaana hatoswali swala yake, anaswali kwa uvivu uvivu, mtu huyu hakuihifadhi swala. Ndio wale Allah ambao kwamba anawaambia katika aya tuliyoifungulia, fawailun lilmusallin, wailun itaingia hao wanaoswali, alladhina, wale ambao kwamba an salatihim sahun, katika swala zao wanazisahau sahau, wanaswali vile wanavyotaka na si vile ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala anataka. Yani wanaswali wakipenda na wasipopenda wanaacha swala. Yani una tatizo lipi mpaka linakupelekea swala unaifoje? Waman lam yuhafidh, na yule ambaye kwamba hatoihifadhi hiyo swala, lam yakun lahu nuran wala burhanan wala naja, na yule ambaye kwamba hatoihifadhi swala hatokuwa na nuru uwanja wa Kiyama, hatokuwa na mwangaza siku ya Kiyama, yeye ataona kiza tu, wala hatokuwa na mtetezi siku ya Kiyama, wala hatofaulu na matatizo yatakayokuwepo siku ya Kiyama. Wakana yauma alqiyama, na mtu huyo ambaye kwamba haihifadhi swala, anaikwepa kwepa swala, atakuwa maa Qarun, pamoja na Qarun, wa Firaun, na atakuwa pamoja na Firaun, wa Hamana, na vile vile atakuwa pamoja na Hamana, wa Ubay bin Khalaf. Atafufuliwa na hawa magwiji waliomkosea Allah subhanahu wa ta'ala, hao magwiji wanne: Qarun, Firaun, Hamana na Ubay bin Khalaf. Ndugu zangu katika imani, haya yote tunaambizana Ili tulione kwamba jambo la swala ni kauli ambayo kwamba ina thamani, ni lulu, ni kitu ambacho kwamba tunatakikana tupapie. Waruya ani nabii sallallahu alaihi wasallam anahu qala, na vile vile imepokewa kutoka kwa Mtume rehma na amani kwamba Mtume kasema, man tahauna bisalat maa aljamaa, yule ambaye kwamba atajiepusha katika swala za jamaa, yule ambaye kwamba atakataa kuhudhuria katika swala za jamaa, aqibahu Allahu ta'ala 12 baliyata, mtu huyu ataadhibiwa ni Allah subhanahu wa ta'ala adhabu 12. Yule mtu ambaye kwamba atakataa kuifuata jamaa, yule mtu ambaye kwamba swala za jamaa atazikwepa, anaswali anavyotaka yeye, yeye ni mwachaji wa swala, anapuza swala, ni adhana inamuita anapuza, ni dhuhuri anakwenda kuiswali saa 8:30, ni asri anaenda kuiswali saa 12, ni magharibi ataiswali saa 2, ni isha ataswali saa 7 ya usiku. Mtu ambaye kwamba anaswali vile anavyotaka yeye, Bwana Mtume amepokewa katika hadithi akisema kwamba mtu huyo ataadhibiwa adhabu 12. Thalatha fi dunya wa thalatha inda almaut wa thalatha fi qabri. Adhabu tatu ataadhibiwa hapa hapa ulimwenguni tukionana hivi. Wakadhalika na tatu atazipewa adhabu hizo wakati wa kutolewa roho kwake, na vile vile adhabu tatu atazipata akiwa kaburini mwake. Wa thalathu yauma alqiyama, na adhabu tatu za mwisho atazipata katika uwanja wa Kiyama. Ama thalithu allati fi dunya, ama zile tatu ambazo kwamba ataadhibiwa hapa ulimwenguni. Falula, ya mwanzo, yarfau Allahu barakatan min kasabi wa rizqihi, Mwenyezi Mungu Jalla Subhanahu wa Ta'ala ataondoa baraka. Allah Subhanahu wa Ta'ala atamuondolea baraka katika kile anachokitafuta na chochote ambacho kwamba atakuwa amemruzuku. Anakuwa hana baraka. Tarku swala, hana baraka. Ukimwangalia sura imesusa, ukimwangalia sura imeharibika, sura ni yenye kukimbia saa zote, yani hana baraka, hana nuru mtu kama huyu. Wathani, ya pili, yanziu anhu nuran salihin, mtu huyu huondolewa nuru ya waja wema katika sura yake. Sura yake huwa haina nuru ya wema. Unamwona mtu sura yake kama kafanana vile na mnyama. Kwa nini? Anamkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Wathalith, na ya tatu, yakunu masbugha, yakunu mabghudhan mab'udhan fi qulubi almu'minin, anakuwa yuko tofauti kabisa, anasahaulika, haisabiwi katika kundi la waumini, hana fungu katika dua ambazo kwamba zinaombwa na waumini. Pale waumini wakikaa katika tashahud wakisema Mwenyezi Mungu wajitaje wao wala ibadillahi salihin, pamoja na waja wema, pale ndani hakutajwi wala ibadillahi muslimin, wala ibadillahi wanaoacha swala, hapana, waja wema. Kwa hiyo yule tariku swala hana fungu kutokamana na dua za watu wema. Ama lati inda almaut, ama zile adhabu ambazo kwamba ataadhibiwa wakati inatoka roho yake. Falula, ya mwanzo, yakbidhu ruhahu atishana, itatolewa roho yake akiwa na kiu kingi sana. Walau shariba almaa nahar ama nahara, hata iwapo atapewa maji ya mito yote inayopatikana ulimwenguni, hata kama atapewa maji ambayo kwamba yanapatikana katika visima vyote ulimwenguni, kiu yake wakati ule wa mauti haiwezi kumkaukia. Wathalith ama wathani, na ya pili, yashud ama yashtad alaihi nazaa ruhihi, roho yake hutolewa na shida, huwa anatatizika katika wakati inatolewa roho, mara anaruka yuko kule, mara yuko kule, wengine ufa wakiwa juu ya nyumba, mwingine anakwenda kupatikana watu wametoka kidogo, anapatikana chini ya mvungu, roho yake inatoka kwa taabu. Wathalitha, ama la tatu, yakhafu alayhi min zawali al-iman wa na'udhu billahi ta'ala. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie tufe ile hali ya kwamba tunakufa tukiwa sote ni waumini. Mtu huyu atakufa ile hali ya kwamba yeye ameikosa shahada, adhaba yake ya mwisho, anakufa ile hali ya kwamba hatemki shahada hata mkafanya nini.
Leo hii ujue kwamba sisi tumebobea katika mabaya. Waumini Waislamu wanatakana, wanajulikana wakati wanakufa wanasema ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Lakini sisi hutambuana kwamba mtu kafa kwa sababu kuna wengine wanasikia harufu ya choo cha mwisho. Mtu anakwambia nimesikia harufu ya mavi yanamtoka, hiyo harufu hiyo ni mavi ya mwisho hayo. Sasa hii si dalili miongoni mwa dalili za watu wema. Mtu mwema hawezi kufa huku anajisaidia. Mtu mwema hufa wakati anaitamka shahada. Wa amma allati fi qabri, ama zile adhabu ambazo kwamba atazipata akiwa kaburini. Adhabu ya kwanza atapata dhiki juu ya maswali ambayo kwamba yatakuwa yanaulizwa ni Munkar na Nakir. Maswali ya Munkar na Nakir atakuwa hana jibu, ni mwenye kubabaika na kufadhaika. Ya pili atapata shida ya kuwa na kiza katika kaburi. Ya tatu litamfinya kaburi lake, kaburi itamfinya mpaka mbavu zake zipishane. Ndugu zangu, tuswalini. Ndugu zangu, tufanye ibada ya swala. Allah Allah, swala, tuswalini. Ama lati fi yaum alqiyama, ama zile adhabu ambazo kwamba atazipata katika uwanja wa Kiyama huyu tariku swala. Falula, ya mwanzo atapata shida katika upande wa hisabu. Yeyote aliyekanyaga huu ulimwengu lazima kuna hisabu yake mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu katika imani, ya pili, mtu huyo atakuwa ana hasira za Allah. Mwenyezi Mungu humkasirikia, Mwenyezi Mungu atamwangalia kwa hasira mtu huyu. Wa thalith, na ya tatu, atamwadhibu Mwenyezi Mungu alotukuka kwa adhabu ya moto, adhabu ambayo kwamba tunamuomba siku zote Allah subhanahu wa ta'ala atustiri kutokamana na adhaba kama hii. Ndugu yangu katika imani, anatuambia Mtume, rehma na amani zimfikie yeye, katika mimi na wewe miongoni mwa wale wavivu. Allah subhanahu wa ta'ala anamfahamisha Mtume anieleze mimi ninayezungumza na wewe unisikiliza, katika hadithi tuliyoifungulia maudhui yetu, Bwana Mtume akisema la salata lijari almasjid, hana swala ama hakuna swala ya jirani wa msikitini. Ndugu yangu katika imani, tushaelezana kiurefu kwamba jirani anapatikana vipi na vipi. Jirani katika pembe zako zote nne za nyumba, ubavu wa kulia uende nyumba 40, kwengine 40, kipembe 40, kipembe 40, hizo 40 40 nne zote, hao wote kuendelea ni majirani zako. Sasa Bwana Mtume rehma na amani anatuambia hamna swala ya yule mtu ambaye kwamba ni jirani na msikitini illa fi masjid, isipokuwa swala yake ipo msikitini. Acha uvivu wa kuswali nyumbani, kuna matatizo. Wa kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na kama aliposema Mtume rehma na amani zifikie kuwasifu wanaokwenda kuswali msikitini akisema bashiru lmashaina fi dhulumati llaili ila almasjid, ebu wabashirieni, wapatieni habari wale ambao kwamba hutembea kuenda msikitini wakati kuna kiza, wakati ni usiku kuna kiza, bi an-nur tama yawm al-qiyama, kwamba watapata mwangaza unaopendeza, watapata mwanga siku ya Kiyama. Sasa mimi na wewe, je, mwanga kama huu hatuutaki? Mwanga kama huu hatuutaki? Bwana Mtume rehma na amani anatueleza kwa kutilia mkazo jambo la swala, hadithi ambayo kwamba siku zote tunaielezana, siku zote tunaambiwa, kila sehemu utasikia mashekhe zetu wakisema kuizungumza hadithi hii. Ni Mtume muda aliposema as-salatu imaduddin, swala ni nguzo ya dini. Swala ni miongoni mwa nguzo za dini. Huu Uislamu una nguzo tano. Uislamu una nguzo tano. Basi hija huna pesa utalalamika huwezi kwenda, na hii swala utalalamika na yapi? As-salatu imaduddin, swala ni nguzo ya dini. Faman aqamaha, basi atoisimamisha swala, faqad aqama ad-dini, mtu huyu ameisimamisha dini. Waman tarakaha, na yule atoiacha swala, faqad hadama ad-din, mtu huyu ameivunjilia mbali dini. Bwana Mtume rehma na amani zimfikie anatuambia kwamba Inna sharri tariku sala, hakika uovu wa mtu mwenye kuiacha swala unaendelea, yataadda ila 70 rajula min ahli wa jiranahu, uovu wa mwenye kuacha swala unaenea kufikia mpaka kwa watu 70 na ahali zake, au unaenea kama ni ugonjwa vile, yani unasambaa. Uovu wa mwenye kuacha swala unasambaa mpaka kwa watu 70, kisha na jamaa zake, wakadhalika na majirani zake. Bali uovu huo, angalia Bwana Mtume anaendelea anasema, bali uovu huo yasilu minal mu'minin, hauwapati waumini. Hadha ila zamani Adam alayhi salam, kwa sababu waumini siku zote wakikaa huwaombea waumini wenzi wao kuanzia wa Adam mpaka waumini wa leo. Wadhalika anna almusalli idha qa'ada fi tashahudi yaqul, ni kwa sababu tu waumini zama wanapokaa katika swala, wakifika katika tahiyatu ama tashahud, wao husema salamu alaina wa ala ibadillahi salihin, amani iwe juu yetu na iwe juu ya wale waja wako wema Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo tariku swala hufikia adhabu, yani shari yake huenea kote, isomfika ni mtu ambaye kwamba ni muumini, na hawezi swali isipokuwa ni muumini, hawezi kaza katika ibada ya swala isipokuwa muumini. Fayusilu thawabiha ila arwahi almu'minina, thawabu hizo ambazo kwamba ataomba mwenye kuswali huwaendea wote waumini. Min yaumina ila ahdi Adam alayhi salam, hii leo hii waliotangulia kuswali zama hizo mpaka leo, mpaka kizazi hicho kinaenda mpaka kwa Adam alayhi salatu wasalam. Watariku sala, na yule ambaye kwamba ataacha swala, yakunu muni'an dhalika alkhair, mwenye kuacha swala basi ameikatisha neema kama hii, amekata, amekataa, amepinga neema kama hii. Fayakunu kaman ashabi sharrihi jamii almuslimin, anakuwa pamoja na wale watu wenzake wenye kufanya shari, na huyu anakuwa ni miongoni mwa wale watu ambao kwamba wanaeneza shari katika Waislamu. Allah subhanahu wa ta'ala muda aliposema manna'in lilkhairi mu'tadin athim. Ndugu yangu katika imani, haya yote tunaambizana ili mimi na wewe tujirudishe mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ili Allah akatupokee vema, ili Allah atutendee yale ambayo kwamba mimi na wewe tunayataka, hasa akatutendee katika uwanja wa Kiyama, kwa sababu yale yanayopatikana kule ni matatizo iwapo mimi na wewe hatutorudi haki ya kurudi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala na kumtaka radhi kutokamana na makosa tunayoyafanya juu ya mgongo wa ardhi kwa kukataa kuswali swala muda unaopaswa. Bwana Mtume rehma na amani anaulizwa ni maswahaba, ni ipi amali iliyokuwa bora? Tufanye jambo gani ambalo kwamba litapendeza zaidi na ni bora? Bwana Mtume akasema as-salata ala waqtiha, ni swala inaswaliwa kwa wakati wake. Qala alayhi salatu wassalam, Bwana Mtume rehma na amani zimfikie atuambia kwamba inna tariku salati ma'a jamaa, hakika yule mtu ambaye kwamba ataiacha swala tena swala ya jamaa, mal'unun fi taurati wal injili waz-zabur wal furqan, mtu huyu amelaaniwa ni vitabu vyote vinne, Injil, Zabur, Taurat na hata Qur'ani imemlani. Wa tariku aljamaa, na yule mwenye kuiacha swala ya jamaa, yamshi ala al-ardhi, anatembea juu ya ardhi, wal ardhu tal'anuhu, na ardhi inamlani. Yule tariku swala kila akitembea juu ya ardhi, ardhi humlani. Wa tariku aljamaa, na mwenye kuacha swala za jamaa, yubghidhuhu Allahu, humkasirisha Mwenyezi Mungu. Watabghidhuhu almalaika, na vile vile huwakasirisha malaika. Wa kulli shay'in ja'ala Allahu, na vitu vyote Mwenyezi Mungu huvijalia na huvieleza kwamba vimchukie mtu huyu. Waman qala hina yasma'u al-adhan, ndugu yangu katika imani, yule ambaye kwamba atajitetea aseme zama atakaposikia adhan, aseme Allahumma rabba hadhihi da'wati tama, mpaka amalize hii dua, basi pia amejitendea kheri. Baada ya kumaliza kuitikia hii ni dua, unatakikana moja kwa moja ukimbilie kwenda msikitini. Haya yote tumeambizana ili tulibebe jambo swala kwetu ni muhimu. Mwenyezi Mungu atustiri, atuhifadhi.
Na tuepushe na kila lenye gharadhi. Mwenyezi Mungu ajalie maneno haya machache yametoka katika kifua cha Muislamu, yameingia katika vifua vya Waislamu, yanifai mimi niliyezungumza na wewe uliyesikia. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.